Big Agenda.
The Big Agenda kutoka mkoani Kagera kwa mara ya pili tangu miaka kadhaa iliyopita 2016 mimi ndio nilikanyaga hapa. Wakati ule liko vuta ni kuvute ama majonzi, taifa lilitikisika wakati wa tetemeko la ardhi, ambako mimi nilikuja hapa kuripoti wakati ule kwa madhira ambayo alikuwa amejitokeza hapa. Kwa mara nyingine tena nimefunga safari kutoka Mwanza mpaka hapa kwa kazi moja tu, kuhakikisha ninakutana na vijana viongozi ambao wanayo ndoto kubwa, ambao wao wenyewe ukiongea nao ukiwasikiliza wanakuambia kwamba taifa hili linabaki kuwa Tanzania ni jina, lakini nchi ni wao wenyewe wananchi. Anaitwa Faris Burhani. Huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana katika mkoa wa Kagera. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye. Tunajua vuta ni kuvute katika siasa za hapa nchini, na wao wanasiasa hasa vijana wanakuwa wanasema ndio vijana jeuri ya chama. Kwa hiyo tunataka kuiona jeuri ya chama kama ambavyo katiba yao, kama ambavyo mapigano yao, na utakumbuka nukuu kadhaa hata za baba wa taifa anasema lazima vijana wafundishwe kuwa wadadisi jeuri watakaopigania haki na mifumo dhalimu. Mimi naitwa Mtozi Alois Nyanda, niko hapa kujadiliana na ndugu Faris Burhani. Karibu sana, nimefarijika sana.
Naam, asante sana ndugu yangu Alois. Hata mimi nimefarijika pia.
Habari ya Kagera, unaendeleaje?
Kagera ni salama kama tuko salama kabisa. Naam.
Maisha ya hapa?
Kama unavyoona hali ya hewa nzuri, hatuna tofauti na Mwanza.
Moja ya kitu ambacho nikiri kwako nilivyo, unajua miezi kadhaa iliyopita aliuawa mtoto mdogo mwenye ulemavu wa ngozi, albinism wale, na tuliona masikitiko, taifa liliingia kwenye huzuni kubwa sana, na baadaye tuliona mama yake alikuwa anaishi kwenye maisha mazingira magumu sana.
Naam, naam.
Kama vijana, kama chama, mliamua kuchukua hatua. Mlisukumwa na nini? Hongereni kwa lilo kwanza, lakini mlisukumwa na nini?
Asante sana. Mimi nafikiri msukumo wetu mkubwa upo katika ubinadamu. Kwa sababu ukiangalia katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inayo misingi yake. Na moja ya msingi wake, chama chetu kinaamini katika ubinadamu. Kwa maana tunayo msingi unaosema binadamu wote ni sawa. Yaani binadamu wote sisi ni sawa. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye ana haki zaidi ya binadamu mwingine. Kwa msukumo wetu ulitokana na ubinadamu, lakini namna ambavyo tuliguswa na tukio lile, kwa sababu katika historia inaonyesha ndani ya mkoa wetu wa Kagera haya matukio ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yamekuwepo kwa miaka kadhaa. Nadhani tangu 2009 huko tumekuwa tukisikia kwenye mikoa ya Shinyanga, Mwanza na maeneo mengine. Lakini ndani ya mkoa wetu wa Kagera tulikuwa hatujawahi kukutana na tukio la namna hiyo. Tulikuwa tunasikia kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio jipya ambalo kwa kweli lilitushtua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hicho ndo ambacho kilitugusa, na kwa kiasi kikubwa tukaona sisi kama vijana wa CCM tunahusika au tunawajibika moja kwa moja angalau basi kurejesha furaha na tabasamu kwa dada yetu ambaye ndiye aliyempoteza mtoto wake.
Pamoja na mazoezi ama pamoja na utu ambao mmeuonyesha, kwenu mnalibeba kama tukio la namna gani sasa nyinyi kama vijana, lakini kama pia Watanzania? Na hii wengine walikuwa wakiandika wanasema pamoja na kumsaidia lakini amejengewa tu nyumba. Hii ndio hali halisi ya wananchi wa Tanzania, na wewe ndio mwanasisi mwenye dhamana kwamba wananchi wa taifa hili labda ni mafukara sana, labda mjafanikiwa kutafsiri maisha ya watu kwa vitendo. Nasemaje ndugu Faris?
Kimsingi unajua kila mtu ana mtazamo wake. Lakini lazima tukubali kwamba katika Watanzania milioni 60 na zaidi waliopo, kila mtu ana changamoto zake. Hatuwezi kusema watu wote wataishi maisha yanayofanana. Na hii sio kwa Tanzania tu, nenda mataifa yoyote barani Afrika, watu wamezidiana vipato, watu wamezidiana hali za maisha. Kwa hiyo sisi kwanza hili hatujalichukua katika namna ya kusema pengine kwa sababu pengine kama ulivyosema kwamba kwa sababu watu wanalitizama kama labda serikali au chama kilichopo madarakani kimeshindwa kutimiza wajibu, ndio maana watu wanaishi katika mazingira ya namna hiyo. Sisi hatukutaka kulitizama katika namna hiyo.
Sisi tulitizama kwamba huyu ni mtu ambaye amepata majanga, hakuna mbadala wa maisha ya mwanadamu. Lakini sisi tukasema kwa namna ambavyo tumeyatizama mazingira aliyokuwa anaishi dada yetu, tukaona kitu pekee ambacho pengine kina uwezo wa kumletea faraja, kinaweza kutumika kama alama ya kukumbuka maisha ya mwanaye. Tukaona ni kitu ambacho tumtengenezee kitu cha kudumu ambayo ni makazi au tuseme nyumba ya kuishi ambayo tumeijenga. Kwa hiyo sisi hatukuhangaika na tafsiri za watu watafikiria nini, watasema nini. Sisi tumeangalia ni kitu gani ambacho tukikifanya kama vijana wa CCM tutaweka alama ya Asimwe katika maisha ya mama yake na katika maisha ya jamii. Na bahati nzuri ile nyumba imejengwa barabara kuu hii ya Bukoba tu Mwanza. Kwa hiyo kila mtu akipita, kila mtu yani inabaki kuwa ni kumbukumbu na alama. Kwa hiyo sisi tulitazama katika namna hii ambayo ni chanya. Sasa tafsiri hizo tunaziacha kwa wale wanaotafsiri, hatutaki kuhangaika na tafsiri.
Maisha mfano ukitazama mkoa Kagera kwa ujumla, na wewe ni mwenyekiti wa Umoja Vijana, unaridhishwa na mchakato wa maendeleo? Wakati fulani tuliona mpaka viongozi wengine wanasikitika, wanalia kwamba mnakwamishana kwa shughuli za hapa, maendeleo yamechelewa sana, na kwamba tukiwasikia nyinyi watu wa Kagera mnavyotamba huko ni kama mlipaswa kuwa mmepiga hatua sana, lakini bado hamjafika kwenye kiwango ambacho mtu akifika Kagera anaweza kusema yes, hapa ni penyewe.
Naam.
Ni zoezi la kukwamishana kule ama mmechelewa kwamba ni wavivu kupanga mipango yenu ya maendeleo?
Labda tukirudi katika historia ya mkoa wetu kama ambavyo umesema, Kagera watu wanaitafsiri katika ukubwa wa namna yenyewe ile, lakini tunashuhudia katika miaka ya hivi karibuni mkoa wetu umekuwa ni mkoa ambao katika takwimu zile za kitaifa ni mkoa ambao unaonekana kuwa katika ile mikoa ambayo ni maskini. Kitu ambacho watu wengi hawategemei hii. Lakini mimi naweza nikasema ziko sababu za kimazingira na za kihistoria ambazo wakati mwingine zimepelekea mkoa wetu uwe nyuma kwa miaka kadhaa. Lakini kama unavyofahamu mkoa wetu umekuwa ni mkoa ambao umekutana na majanga mengi kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa wakati mwingine serikali haiwezi kuacha wananchi wanataabika katika majanga. Mathalani sisi katika historia hapa ndio mkoa ambao tumekutana na vita ile ya Uganda na Tanzania. Ni vita ambayo ilichukua rasilimali fedha kubwa. Hizo ni sababu za kihistoria. Lakini hapa tumekutana na majanga, umesema miaka 2016 hapa tumekutana na masuala ya tetemeko. Ilikuwa ni janga kubwa sana la kitaifa. Kwa unakuta serikali inatumia nguvu kubwa sana kuweza kuona namna ya kurescue situation ya wananchi, kuwaboreshea mazingira, taasisi zimeharibika kama mashule, barabara na vitu vingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kimazingira na ya kihistoria ambayo yamepelekea mkoa wetu kwa nyakati tofauti tunasheki katika uchumi.
Lakini mnakwamishana.
Hapana, kukwamishana hakupo. Mimi naweza kusema kukwamishana hakupo.
Kwa sababu yalisikika mayowe, mnakwamishana.
Sasa mayowe hiyo ni staili ya kila mtu katika kudai na kufikisha zile hisia zake kwa Watanzania au kwa wananchi wake anaoongoza, lakini niseme hatua kubwa ya kimaendeleo, kwa sababu ukiangalia hiyo historia ya kukwamishana ilikuwa ni kelele za miradi ambayo ilikuwa inaonekana kama imesuasua, lakini kama mmepita mmeona leo kuna upanuzi wa barabara, barabara nne katika manispaa yetu ya Bukoba ambao hapa ndo makao makuu yetu ya mkoa. Barabara nne zinapanuliwa kutoka Rwamishenye mpaka bandarini. Hii ni serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na aliyekuwa anapiga mayowe wanawake alikuwa anapiga mayowe kwa sababu ya barabara hiyo. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni staili yake ya kufikisha kilio cha wananchi. Na leo barabara inatengenezwa, lakini kinachofurahisha zaidi wananchi ambao wamebomolewa nyumba zao tayari wamelipwa fidia. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi kama Wanakagera tunajivunia. Lakini iko miradi mingine hapa mjini ambayo ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Tunao ujenzi wa stendi ya mjini kati hapa imekamilika, wamebaki kuweka vile vibanda vya kuzunguka stendi, lakini eneo la maegesho ya magari liko tayari. Tunayo miradi ya tactics ya World Bank inajengwa katika manispaa ya Bukoba. Tunao mradi wa stendi huko kule Kyakairabwa. Tunao mradi wa soko kuu huko hapa Bukoba mjini kati. Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo inaendelea ndani ya manispaa hii ya Bukoba ambayo pengine ilipelekea kwa nyakati fulani kusikika kwa hayo mayowe ambayo unayasema, lakini mimi siwezi kutafsiri mayowe, na tafsiri ilikuwa ni aina ya ufikishaji wa yule aliyepiga mayowe ili wananchi wake waweze kumsikia.
Ukiangalia siasa inavyokwenda ina kwa Kagera sasa kwa ujumla ina tafsiri maendeleo.
Sana sana.
Kwa ushuhuda upi?
Inatafsiri maendeleo kwa sababu 80% ya Wanakagera ni wakulima. 20% zilizobaki utawakuta wafugaji, utawakuta wavuvi, utawakuta watu wanaochimba madini, utawakuta watu wanaofanya biashara, lakini 80% ni wakulima. Sasa tunasema inatafsiri maendeleo kwa sababu tunaziona hatua ambazo serikali yetu inachukua kwa nyakati tofauti tofauti. Mathalan nizungumzie katika serikali hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunashuhudia ongezeko la thamani la bei ya mazao ya kimkakati ya mkoa wetu. Tunapozungumzia mkoa wa Kagera tunazungumzia hapa backbone ya uchumi wetu ni kahawa. Kahawa ndo madini yetu hapa.
Na ukumbuke kahawa haina muda mrefu kulikuwa na mzozo wa bei ndogo.
Yeah. Yes.
Kuna mzozo mkubwa wa bei ndogo. Nadhani tunakubaliana kwenye hilo.
Aha, kabisa kabisa kabisa.
Sasa inatafsirikaje ikiwa bado bei ilikuwa ina mzozo kiasi hicho na wakulima wanakata tamaa?
Bei ilikuwa na mzozo, lakini mzozo kwa sasa haupo. Lakini tumeshuhudia ongezeko la bei la thamani ya kahawa kutoka mwaka 2022 mpaka leo 24, ndani ya miaka miwili tunayozungumza, au tuseme wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kahawa ilikuwa inanunuliwa kati ya shilingi 1000 mpaka 1200. Hiyo ni kahawa ya maganda. Lakini leo tunavyozungumza kahawa yetu msimu huu tunaomaliza ilikuwa 5200 plus kwenda 6650. Kwa unaweza ukaona ongezeko la fedha nyingi sana. Hiyo ni kahawa ya maganda. Na mzozo huo unaosema ulipelekea nyakati fulani wakulima na wafanyabiashara wakawa wanazichukua kahawa zetu kutoka Tanzania wanazitorosha, kwa sababu hapa tupo katikati ya nchi za East Africa. Tuna Uganda, tuna Kenya, tuna Rwanda na Burundi. Kwa watu kwa nyakati tofauti tofauti walikuwa wanatorosha kahawa zetu, wanazitoa hapa wanazipeleka Uganda. Lakini lengo lilikuwa ni nini? Walikuwa wanatafuta angalau bei nzuri. Kwa vyama vyetu vya msingi huku kwenye AMCOS kahawa zilikuwa hazipo. Lakini leo ndani ya msimu huu unaoisha huu hakuna kahawa iliyoenda nje, kwa sababu bei tuliyokuwa nayo ni bei nzuri, haijawahi kutokea. Kwa hiyo naweza nikasema haya yanayoendelea yanatafsiri maendeleo. Lakini jana nilikuwa Kyerwa pale. Leo tumeingia katika msimu wa maharage. Maharage mwaka 2022 gunia la kilo 120 lilikuwa linauzwa kati ya 100,000 mpaka 120,000. Maharage pendwa ya njano, maharage ya soya. Leo gunia linaenda kati ya 250,000 mpaka 350,000. Kwa maendeleo tunayaona, wakulima wanaenjoy na kipato chao kinaongezeka.
Katika mazingira hayo basi, tumeshuhudia.
Naam.
Nitakuwa na hama kidogo, nitakuwa niko kwenye mkoa wakati huo naenda level za kitaifa kidogo, kwa sababu The Big Agenda ni kipindi ambacho kinatazamwa nchi nzima. Tumeshuhudia hivi karibuni sasa hapa ninapiga hili swali kwa sababu ya kwamba nyinyi ndio watetezi wa viongozi wenu, mnajiita nyinyi vijana ndio jeuri ya chama. Upinzani wa nchi hii umeibeza serikali ya awamu ya sita kama imeshindwa kutafsiri maendeleo kwa wananchi. Inajaribu kuonyesha kwamba hata wakati ule wa maridhiano serikali ya awamu ya sita ilikuwa inawalaghai wapinzani wa nchi hii, wakisema maridhiano yale yalikuwa yana lengo la kuwadidimiza na kuwadhoofisha zaidi wasifanye usawa na haki za kuwatetea wananchi kwa watu wengine. Wewe ni kiongozi, kwa nini mara zote CCM imekuwa ikidumbukizwa kwenye fikra za kwamba inawaonea na kuwakandamiza wapinzani wa nchi hii wasifanye kazi zao za uhuru, wakiamini mkiwa na uwanja huru hakuna dakika yoyote CCM itabaki madarakani? Unasemaje?
Asante, swali zuri sana. Mimi naweza nikasema wapinzani wanatafuta kichaka tu cha kujifichia, lakini kiuhalisia, na ni vizuri nizungumzie nyakati hizi tulizo nazo.
Karibu sana.
Leo ukizungumza upinzani wa nchi hii, wanakutana na kikwazo gani cha kuwafanya wao wasifanye shughuli zao za kisiasa?
Nasema serikali za uchaguzi wa serikali za mtaa walinyimwa uhuru na uwanja haukuwa sawa. Wanasema hayo ndio vikwazo vyenyewe.
Sio kweli, sio.
Wamekamatwa, wanasema viongozi wao, wanasema wamekamatwa, hakuna fairness. Kwa hiyo wanasema Hicho ndicho kitendo ambacho CCM italaumiwa milele.
Hapana. Mimi naweza nikasema unapokuwa hujajipanga kushinda, basi umejipanga kushindwa. Mimi naweza nikasema wapinzani wa nchi hii, mimi ukiniuliza binafsi, natamani sana tuwe na wapinzani ambao wana uwezo kweli wa kututoa jasho na kuona kabisa kwamba hawa wanaturudisha katika njia sahihi. Lakini katika hiki ambacho unakisema, mimi naweza nikasema sio kweli. Lakini pia hata wao ndani ya vyama hivyo vya upinzani tumewasikia mara kadhaa wakisema hatukuwa tumejipanga na uchaguzi. Yaani wao wenyewe wanakiri kwamba hawakujipanga na uchaguzi. Na mimi ninachoweza kusema CCM wala haijawaminya popote. Ni kwamba wao hawakujipanga na uchaguzi. Nitakupa mfano. Mfano leo sisi tunazo wilaya 7 hapa. Wilaya mojawapo au tuseme yes, wilaya mojawapo ya Bukoba. Tukienda pale vijijini tunavyo vijiji 94. Achana na masuala si ya watu wameenguliwa, si vijiji 94 walisimamisha wagombea vijiji viwili tu. Hapo hakuna aliyeenguliwa, hakuna aliyekamatwa, hakuna aliyefanywa chochote. Vijiji viwili tu.
Kati ya vijiji 90, 94.
94. Umeona? Sasa vijiji 315 wameweka wagombea nadhani kwenye vijiji 16 tu, vitongoji samahani. Sasa unaweza ukafikiria katika mazingira ya namna hii, unawezaje ukasema tunaminywa? Unaweza ukasema vipi tu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba haviko sawa. Ni kwamba wao hawajajipanga. Na mimi ninachotamani, na unajua mimi wakati mwingine natamani ni washauri kwamba ni vizuri wakajipanga ndani ya miaka 5. Tunayo miaka 2 ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Miaka 3 iko free kabisa, haina kazi yoyote. Sasa huwezi ukawa kwenye uchaguzi. Mathalani wao leo wako kwenye chaguzi za kanda, chaguzi za mikoa, chaguzi za kitaifa, lakini wakati huo huo Chama cha Mapinduzi tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa. Tayari tunajipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Yaani siku ile ya tarehe 28 baada ya uchaguzi ule, sisi tayari maandalizi na mipango ya kushinda 2025 tumeanza kuitengeneza. Wao wakati huu wako wanasuguana, nani awe mwenyekiti, nani awe katibu, nani awe makamu. Kwa mwisho wa siku ikija kufika Oktoba, na hapo tumebaki na miezi 8 tu. Kwa ikija kufika Oktoba tunaenda kwenye boksi la kura, utasikia wanasema CCM walituminya. Wakati sisi wakati tunajiandaa, wao walikuwa busy wanajiandaa na wanafanya chaguzi zao. Kwa hiyo mimi naweza nikasema
Lakini kwa nini muda wote upinzani wanaamini CCM huwa mnabebwa?
hizo ni fikra tu.
Kwa nini wanadhani mnabebwa?
Ni fikra, lakini pia ni masuala ya kutafuta huruma za kisiasa. Sasa tunabebwa na nani?
Kivipi? Dola.
Mimi naweza nikasema tunabebwa na yale
Nasema dola inawabeba muda wote.
hapana, wanaotubeba ni wananchi.
Sema dola inawabeba wakati wote.
Yeah.
Mnaitumia dola kubaki madarakani.
Wanaotubeba sio kweli. Wanaotubeba sisi ni wananchi. Nitasema kwa nini wananchi wanatubeba. Wananchi wanachohitaji, ukiwauliza wananchi mnahitaji nini, mwananchi anahitaji maendeleo. Sasa katika mazingira haya ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya maendeleo, inatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kwenye maeneo yetu, sioni kwa nini, yani sioni sababu ya kwa nini mwananchi asimbebe CCM kuendelea kwa madarakani. Nitakupa mfano. Leo tunazungumzia serikali hii ya awamu ya 6. Tunaona iko miradi mingi mikubwa ya kimkakati ambayo inatekelezwa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu. Tunayo miradi mikubwa. Mathalan, hapa sisi tulizoea kila baada ya dakika 10 umeme umekata, baada ya dakika 20 umeme umekata. Juzi nipo kule Karagwe, umeme umekata, wananchi wanashangaa. Walishasahau biashara ya umeme kufanya nini? Kukata. Kwa nini? Kwa sababu iko miradi. Mathalan, tunalo bwawa la Mwalimu Nyerere. Hili ni bwawa kubwa ambalo tunashuhudia mpaka leo tuna vinu 9, lakini vinu viwili tayari vimewashwa. Na katika vinu hivi tayari tunazo megawati 940. Kutoka katika uhitaji wa nchi wa megawati 1650, tayari 940 kutoka kwenye chanzo kimoja, kwenye vinu viwili tu vya bwawa la Mwalimu Nyerere tayari tuna umeme wa kutosha. Lakini bado kuna vinu 7 ambavyo, kwa sababu huu mradi unaelekea kukamilika, ambavyo hivi vyote vikiwashwa, tafsiri yake tutakuwa tuna umeme, tuna megawati 3115 ambazo zitakidhi mahitaji ya taifa, watu watapata umeme muda wote, na bado tutakuwa tuna umeme wa akiba ambao sisi kama taifa tutaamua umeme huu tuutumie kwa namna gani, tuuze nje au tubaki nao kama reserve. Kwa unaweza ukaona kuna hatua kubwa za kimaendeleo. Leo unazungumzia mwananchi alikuwa anatoka Dodoma anaenda Dar es Salaam, anatumia masaa 9 mpaka 10 na foleni na stresi.
Lakini leo kuna SGR, Standard Gauge Railway. Fezi ya kwanza ya Morogoro, ya Dar es Salaam Morogoro imekamilika. Morogoro Dodoma imekamilika. Watu wanasafiri kwa masaa 3. Mtu anasafiri kwa lisali 1.5 kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kwa mtu anaweza akalala Morogoro akafanya shughuli zake Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akarudi Morogoro. Kwa sasa nikuulize mwananchi wa Morogoro ambaye anakutana na Dodoma na maendeleo makubwa ya namna hii, huyu kwa nini asibebe CCM kuendelea kwa madarakani? Kwa hiyo kinachoibeba CCM sio swala la dola, wanaotubeba ni wananchi, kwa sababu wanaiona kazi kubwa iliyofanywa chini ya serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Ziko kashfa za rushwa na kwamba serikali imeshindwa kuondoa rushwa kabisa.
Ndio.
Juzi nimefanya mahojiano hapa juzi kati na Mheshimiwa Wenje. Anasema alikuwa anajaribu kujibu tuhuma zile za kwamba ziko rushwa zinatumika katika hizi chaguzi, na tuhuma kubwa ambazo zilitolewa mfano na makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ni kwamba serikali ya Rais Samia inamwaga mahela kule kwenye chaguzi zao hizi.
Yes.
Mnapata wapi sasa uhalali wa kukemea rushwa ikiwa mna tuhuma za rushwa?
Mimi naweza nikasema hizi tuhuma zinatutia, ndio, naam.
Na wakati mwingine wanasema kutokana na rushwa hizi mmeshindwa kusimamia projekti za kugusa maisha ya watu.
Mimi niseme kwanza, rushwa kutoka kwenye serikali au Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye vyama vya upinzani, hii sio ya kweli. Unajua, ukitafsiri neno rushwa, mtoaji, mpokeaji, tunasema wote wanakuwa na nini? Yaani wote wanakosa, umeona, katika zoezi zima la rushwa. Naweza nikasema rushwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi au kutoka kwenye serikali kwenda kwenye vyama vya upinzani, hili jambo sio la kweli. Sio la kweli kwa sababu mimi siamini kwamba serikali, lakini pia umezungumzia ishu ya serikali kushindwa kutekeleza miradi kwa sababu kuna mianya mingi ya nini, ya rushwa ambayo inapelekea. Naweza nikasema rushwa hatuwezi kusema imeondoka kwa 100%. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata kwenye majumba yetu, kwenye familia zetu, unaweza ukapambana kuzuia udokozi, lakini haitumzuia mtoto kudokoa mboga, kudokoa kitu chochote. Yaani kitu ambacho tunaweza tukasema ni kitu ambacho ni endelevu. Rushwa haiwezi kukoma kwa mara moja. Lakini mimi nasema kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa ina mianya ya rushwa kwa kiasi hicho ambacho kinatajwa na wapinzani wetu, sidhani kama miradi mikubwa ya kimkakati ya maendeleo hii ambayo nimeitaja na mingine kama ingeweza kutekelezwa, inatekelezwa kwa fedha ipi? Kwa sababu haya mamiradi ninayozungumzia ni mamiradi ya fedha kubwa sana. Ukizungumzia mathalan SGR, hapa tunazungumzia trilioni 6. Mradi huu unagharimu trilioni 6 mpaka unakamilika. Lakini ukizungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere, hapa tunazungumzia trilioni 7.9, karibu trilioni 8. Ni fedha nyingi sana hizi ambazo sio fedha ambazo wakasema, yani laiti serikali yetu ingeruhusu mianya ya rushwa, haya maendeleo makubwa yasingepatikana. Lakini ukija kwenye kanda ya ziwa huku tuna daraja kubwa sana pale. Daraja la Kigongo Busisi ni daraja la kilomita takriban 3.6, linatekelezwa kwa fedha nyingi, na yote haya yanafanyika chini ya serikali hii ambayo inatuhumiwa kwa ufisadi, inatuhumiwa kwa rushwa. Mimi nasema kama kungekuwa kuna rushwa ya hii ya kiasi hicho ambacho kinaelezwa, miradi hii ingekuwa imestaki. Lakini unazungumzia rushwa kwa serikali ambayo leo tunaona elimu imeendelea kutolewa bila malipo kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Sio jambo jepesi. Shule zinapata capitation, zile ruzuku zao, na mambo yanakwenda. Wafanyakazi hatujaona wakigoma, madaraja yanapandishwa, watu wanalipwa stahiki zao kwa wakati, na serikali hii ambayo inatuhumiwa kwamba ina mianya ya nini? Mianya ya rushwa. Lakini kama haitoshi, tumeshuhudia ongezeko la fedha kwenye bodi ya mikopo mwaka hadi mwaka. Yaani leo tunazungumzia zaidi ya bilioni 700 zinazotolewa kwa wanafunzi kila mwaka ili wasome, watoto wa mama maskini na baba maskini anayepatikana kwenye wilaya fulani, kwenye kijiji fulani. Lakini kama haitoshi, iko miradi, mfano leo tunayo Samia Scholarship. Hii ni scholarship ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais kuwafadhili na kumotivate wale vijana wanaosoma masomo ya sayansi. Na leo tunashuhudia Alianza mwaka jana katoa bilioni 3. Leo zimeenda karibia bilioni 6 nukta something. Hii inatolewa na serikali ya awamu ya 6. Na hii sasa tunasema ni utashi wa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu hakuna kipengele wala sheria ilikuwa inambana kwamba lazima utoe scholarship kwa wanafunzi. Lakini wanafunzi wanaofanya masomo ya sayansi, udaktari na fani nyingine za kimkakati wanawezeshwa kupitia Samia Scholarship. Na leo tuna wanafunzi wanufaika zaidi ya 2000 wanaoendelea kwenye programu hii.
Okay.
Lakini ndugu yangu Nyanda, hivi kungekuwa kuna hiyo mianya ya rushwa inayotajwa kwa kiasi hicho, hizi fedha zote hizi zinatoka wapi? Juzi tumeshuhudia Hanang pale, ndani ya mwaka mmoja watu wamekutana na tunazungumzia Christmas iliyopita, watu waliingia kwenye Christmas na vilio na machozi.
Nyumba zaidi ya 100.
Disemba ya mwaka jana wamekutana na gharika ya mafuriko ya tope yale ambayo yaliharibu makazi ya watu wengi sana. Lakini ndani ya Disemba hii mwaka mmoja tu nyumba takriban 109 zimekabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wa Hanang waliokutwa na dhoruba ile. Sasa ukiangalia haya mambo yote unajiuliza hii
Kwa hapo unajaribu kutengeneza justification kwamba rushwa ipo lakini sio ya kiwango hicho.
sio kiwango hicho. Na nimesema kwamba rushwa hili ni swala ambalo tunaweza tukasema ni endelevu. Na ndio maana unaona serikali imeendelea kuboresha. Tunayo taasisi ya kupambana na kuzuia TAKUKURU ipo kazini. Yani imeendelea kufanya kazi hii. Yani ingekuwa imeisha hata TAKUKURU haikuwa na maana ya kuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuisha, tunaendelea kupambana nacho, serikali inaendelea kupambana nacho, lakini kiuhalisia serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi kwa kiasi kikubwa kupambana na mianya ya rushwa kwenye nchi yetu.
Kwa nini umoja wa vijana ukiwa kwenye mitandao ya kijamii ukisoma, hata ukizungumza jambo unaonekana wewe ni chawa na mnaonekana ni watu ambao mnatumia muda mwingi kujipendekeza sana kwa rais. Hata panapohitaji maarifa nyinyi huwa mnapiga tu ngonjera. Mnajisikiaje mkiitwa chawa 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 wakati ule? Mnajisikiaje? Na kweli nyinyi ni machawa?
Hapana.
Hii inawakatisha tamaa kiasi gani?
Mi naweza nikasema tungekuwa tunakata tamaa tungekuwa tumeacha. Lakini kama bado tunaendelea, unajua sisi tunachokifanya tunatimiza wajibu wetu. Sasa kwenye kutimiza,
Kwa sababu watu wanasema mmoja vijana mmeacha kazi ya msingi ya kutetea miradi, labda kufanya shughuli zote za msingi ambazo inakifanya chama, yani mnasahau kuwa mawakala wa kweli wa utetezi wa wananchi, badala yake mmekuwa mawakala wa watu, kwamba vijana huyu yuko mfukoni kwangu, huyu kijana ni kijana wa waziri, huyu kijana anamtetea fulani, huyu kijana ni chawa. Ni kweli huo ndo msingi mnaoelekea nao sasa?
hapana, bahati nzuri mwanzoni umesema vizuri kwamba watu wanasema wanajipendekeza kwa rais, ni machawa wa rais. Sasa unajua rais huyu ni lazima watu wafike mahala wajue ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na likija swala la rais huwa ni kama unachanganyikiwa hivi.
Lakini mimi nachanganyikiwa kwa sababu huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini huyu ni mwenyekiti wa chama chetu. Na sisi wengine tunaamini hakuna Mkristo zaidi ya Papa. Yani mwenyekiti wa chama chetu, yani wewe unapata shida gani mimi nikimsifu mwenyekiti wa chama chetu? Hata hiki ambacho tunakifanya hapa, utaeleza miradi hii ambayo nimeieleza, kuna mtu atasema huyu chawa. Kwa neno uchawa, mimi naweza nikasema hata watumiaji wa msamiati huu pia wanautumia vibaya. Kwa sababu hata ukisema ukweli wasema huyu chawa, hata ukieleza uhalisia wasema huyu chawa. Sasa lazima ifike mahala, mimi siwezi kusema kwamba vijana wa CCM
Ni wakati gani unaona aibu kumtetea mwenyekiti wako wa chama?
wakati huo sijaikutana nao.
Hakuna sehemu unasema hili hapana.
Hapana. Unajua uzuri wa chama chetu ndugu Nyanda ni kitu kimoja. Mfano unaona chama hiki kinazo jumuiya tatu: jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi na wanawake. Hizi jumuiya zote tumetengenezewa platform. Yaani kama una jambo ambalo unafikiri unahitaji kumsaidia mwenyekiti wako wa chama taifa, unahitaji kutoa mawazo, unahitaji kutoa ushauri, tunazo platform. Tunayo mabaraza yetu kuanzia kwenye ngazi za kata huku chini, kwenye matawi, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa, ambako tunakaa tunawaambia au tunaambizana, jamani, pamoja na mazuri yote haya 10 yaliyotendeka, lakini lipo moja hili linatutia doa.
Kwa hiyo tunakosoa, tunashauri, tunaelekeza ndani ya vikao. Si kwamba vijana wa CCM hawashauri, si kwamba vijana wa CCM hawatoi maoni ya kulijenga, si kwamba hawana akili.
Sio kwamba hawana akili.
Ni kwamba sisi tunajua ni jambo gani tulifanye wapi na wakati gani. Na huo ndio
Sasa hii dhana ya kuwatafsiri kama machawa inaletwa na nini?
mimi naweza nikasema ni dhana ya watu walioshindwa, Kaka Nyanda, ni dhana ya watu walioshindwa, kwa sababu mimi nimekwambia chawa katika jambo gani? Yaani mimi hapa naelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo makubwa yaliyofanywa na serikali yetu. Alafu nikimaliza nasema kwa kazi hii aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa nini Watanzania wasimchague tena 2025 kuwa rais kwenye nchi yetu? Sasa hapo uchawa uko wapi? Sasa mimi nazungumzia fact and figure. Sasa uchawa uko wapi? Nikisema mama ameupiga mwingi hapa, uchawa uko wapi? Ni jambo ambalo ni halisi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni hoja za watu ambao naweza nikasema hawana ajenda, kwa sababu mimi sioni uchawa wote katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa sababu pia ukisoma kanuni yetu ya Umoja wa Vijana wa CCM inatuambia vijana wa chama ndio walinzi wa viongozi wa chama na serikali. Na ulinzi huu ni dhana pana sana. Maana yake ulinzi unaenda pia katika uteteaji, kwamba ni lazima tumtetee kiongozi wetu hata kama amekosea hapa hadharani. Sitamfuata hapo na kumwambia mama hapa umekosea. Tutaenda sebuleni, tutaenda chumbani, naambia mama hapa uliteleza, nafikiri ungefanya hivi na hivi ingekuwa bora zaidi. Sasa wenzetu wakati mwingine wanatamani tukimuona kiongozi wetu pengine ameteleza, kwa sababu sisi wote binadamu, hakuna malaika, waone tunamwataki hadharani, tunamsema hadharani, tunambagaza hadharani. Hicho ndio kitu ambacho katika maadili ya vijana.
Lakini inatokea mara kadhaa, au ndo hiyo paka lazima mimi nakumbuka wakati ameteleza Ndugai pale alishambuliwa hadharani na paka vijana wa chama wengine walimshambulia. Kwa hiyo yako mazingira mnaweza kushambulia mtu hadharani?
Sasa ndio hicho unajua nilisema Nyanda, kama umenisikiliza vizuri,
Kwa yako mazingira mnaongea chumbani, yako mazingira mnapiga mtu hadharani.
nimekueleza kitu kimoja kwamba hakuna Mkristo zaidi ya Papa. Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kama wewe unafikiri ni mkubwa, lakini unapovunja heshima ya aliye juu zaidi yako, asi tunafikiri wewe ndio unatakiwa. Huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia. Yeah, huo ndio uhalisia.
Na kuelewa unajaribu kutafuta lugha sahihi. Na kuelewa. Sijui kama litakuwa ni swali sahihi sana kwako. Unaonaje, mnaonaje? Sasa hili swali lilipaswa lizungumzwe na KM. Najaribu kufikiria kama KM kwa maana ya katibu mkuu wa Umoja wa Vijana kama linamfaa au mwenezi, lakini nitaliuliza kama linakufaa litakuwa la kwako. Jumuiya unaionaje? Inakwenda inawapa nguvu vijana au jumuiya iko hoi?
Hapana, jumuiya haiko hoi. Jumuiya yetu
Ukilinganisha na baraza la vijana labda la Chadema kwa mfano, Bavicha wanavyokwenda, mkiangalia movement zenu mnajiona mko kwa wananchi kama jumuiya, achana na chama chenyewe, kama jumuiya ya vijana.
kama jumuiya.
Sasa haya hili unaweza kwa sababu ni mwenyekiti, najaribu kutaka kukondoa usije ukawa unajibu jukumu la kawaida au la najaribu kuonyesha hivi, ukiona katika level ya kitaifa ni gumu kidogo, unarudi kwenye level yako ya mkoa. Karibu sana kwa hilo swali.
Asante sana, swali zuri sana. Mimi naweza nikasema jumuiya yetu iko imara, na naweza nikasema iko imara kuliko imara wenyewe, na ndio maana tunapata nguvu, tunapata morali, tunapata hata kusikika kama hivi, tuna uwezo wa kusimama na kusema. Kwa nini? Kwa sababu jumuiya yetu iko imara, na jumuiya hii kama ambavyo nimesema ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Uzuri ndani ya jumuiya hii, sisi kukosea kwetu sio dhambi, kwa sababu tunaamini kukosea ndio kujifunza kwenyewe. Kwa jumuiya yetu iko salama. Mimi nitakueleza na ndugu Nyanda, mimi niseme tu, wakati mwingine kuilinganisha jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM na majumuiya ya vyama vingine, kwa kweli na yenyewe ni kutotutendea haki, kwa sababu unapomzungumzia Bavicha mathalan, na umesema vizuri kwamba labda pengine nishuke hata kwenye level ya mkoa wangu. Mimi ukiniuliza hata mwenyekiti wa Bavicha wa hapa wa mkoa huu hata simfahamu. Ila yupo, ila simfahamu. Na we kama unamfahamu utaniambia kwamba mwenyekiti wa Bavicha wa hapa ni nani. Kwa nini? Kwa sababu Hii Bavicha sisi mara nyingi tunamuona labda mmoja tu, yule mkubwa wao kule wa taifa, huyo ndo tutamuona Pambalo.
Pambalo.
Lakini huku chini kwenye level ya mikoa humuoni mwenyekiti wa Bavicha, wilayani ndo kabisa tabani. Ukienda kwenye kata sio hata kama kuna viongozi. Kwa mimi naweza nikasema jumuiya yetu ni imara, na sisi mfano imara wa jumuiya yetu, na hapa specifically kwenye mkoa wetu huu wa Kagera, sisi jumuiya tumejiweka katika mambo makubwa mawili. Moja, tunafanya siasa hii ya chama, lakini sisi jumuiya yetu inafanya shughuli za kijamii kwa kiasi kikubwa sana. Na moja ya jambo hilo ni ile ambalo umeanza nalo, kwamba tumekuwa tukifanya charity nyingi sana kwenye mkoa wetu za kuifikia jamii. Ukienda kwenye misiba yetu hapa, kwenye misiba ya watu mbalimbali, bila kujali ni wanachama sio wanachama, utawakuta vijana wa CCM wakifanya shughuli kuanzia taratibu za mazishi mpaka mtu anastiriwa mpaka matanga yananuliwa. Vijana wetu wako kazini. Lakini kuwafikia watu wagonjwa mahospitalini, kufanya shughuli mbalimbali za usafi kwenye hospitali, yani ile visibility ya jumuiya ya umoja wa vijana wa CCM ni kubwa ukilinganisha na chama kingine. Kwa hiyo sisi kinachotupa uhalali na kinachotufanya tuseme jumuiya yetu ni imara ni kwa sababu imeweza kuendelea kujiendesha, kuweza kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii na kisiasa, na hakuna hata siku moja tuliwahi kushindwa kutimiza wajibu wetu katika ngazi tofauti tofauti za uongozi. Kwa hiyo mimi nakiri tu mbele yako kwamba jumuiya yetu iko salama kwa sababu hakuna jambo ambalo limesimama. Lakini hata huu wajibu wetu wa kuendelea kuilinda serikali yetu na chama chetu na viongozi wetu tunaendelea kufanya. Na ndio maana tunaitwa chawa, tunaitwa nini, lakini ni katika kutimiza majukumu yetu.
Shukrani sana. Huyu ni ndugu Faris, niko naye hapa mwenyekiti. Kama unajiunga, huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana katika mkoa wa Kagera. Niko naye hapa, tunajaribu kupiga mkoa, tunaopiga taifa, angalau kuweza kujadiliana kwa kina kuhusiana na mchakato wa maendeleo katika taifa hili. Najua kwamba Kagera umeitolea historia hapa kwamba imepata changamoto hivi na hivi na hivi na hivi, lakini watu wako wanasema yako mambo yalipaswa kufanyika hata kabla hizo changamoto.
Ndio.
Kwa mfano matatizo ya maji ambayo hapa mlikuwa nayo na mko nayo, mna experience haya matatizo.
Ndio. Ndio.
Barabara si ambazo zimetandikwa vya kutosha katika mkoa huu ambao wewe ni kiongozi pia wa chama hapa, bado unaweza kuwa na utetezi gani kwenye jambo jepesi na la namna hili kwamba ni miaka mingi imepita bado mna experience tatizo la maji?
Ndio. Sahihi kabisa.
Ukienda mbali zaidi, wanaowakosoa wanasema kama hawa watu wameshindwa kuleta maji masaa 24 na ziwa liko hapa, wanataka tuwasaidie nini? Wana mawaziri wanatoka hapa, wana viongozi wakubwa wameishi kwenye mabunge kwa zaidi ya miaka 15, wengine 20 wameishi kwenye bunge, na viongozi wengine vijana, wengine wamekuwa manaibu waziri, lakini bado mmepoteza touch za kuleta maendeleo ya ujumla hapa. Nini mkwamo? Ni nini mkwamo, Faris? Ni nini mkwamo? Haya ni maisha ya watu.
Ndio.
Mkwamo ni nini?
Mimi naweza nikasema ndugu Nyanda kwamba maendeleo ni hatua. Yaani mimi bado naendelea kusisitiza kwamba maendeleo yoyote ni hatua. Kwa nini nasema maendeleo ni hatua? Kwa sababu mimi kitu kimoja tu ambacho naweza nikakiri tu kwamba wakati mwingine kuna kujisahau kama viongozi, lakini naweza kukiri kabisa kwamba kwa hatua inayoendelea kuchukuliwa na serikali yetu, mimi nakiri maendeleo haya ni makubwa. Nitatolea mfano. Leo tunavyozungumzia wilaya 7 za mkoa wetu, ni wilaya 2 tu ambazo zilikuwa hazijaunganishwa kwa kiwango cha lami. Yaani tunazungumzia barabara, kipande cha barabara ya kutoka Karagwe kwenda, yani kutoka Murushaka kwenda Nkwenda Kyerwa. Lakini kumbuka Kyerwa hiyo pia ni wilaya mpya. Yaani ni wilaya ambayo imezaliwa kutoka kwenye wilaya ya Karagwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kipande cha kilomita 50 ndicho kipande ambacho kilikuwa kimebaki hakijaunganishwa na lami. Lakini pia ukitoka Murushaka kwenda Benako, kwa maana ya kule upande wa Ngara sasa, pia kuna kipande hapa kilikuwa hakijaunganishwa na nini? Na barabara ya lami. Lakini hivi tunavyozungumza, mkandarasi yuko site anaendelea na barabara ya Murushaka Nkwenda zaidi ya kilomita 50. Sasa hivi wako wanajenga kempu na kazi inaendelea. Lakini ukizungumzia barabara ya Murushaka kwenda Benako, na hii itasogea zaidi mpaka Kumnazi kule Ngara, Na yenyewe inaendelea kutengenezwa. Yaani sasa hivi tunavyozungumza mkandarasi pia yupo kazini, anaitengeneza kwa njia lini ya lami. Lakini ukizungumzia wilaya zote zilizobaki ndani ya mkoa wetu, barabara zote zimetandikwa kwa kiwango cha lami. Sasa ukiingia katika hizi wilaya sasa za ndani kwenye halmashauri husika, ndio utakuta kuna vipande kadhaa vya lami, lakini barabara zetu zote ndani ya mkoa wetu zinapitika. Eneo ambalo na mimi nakiri lilikuwa na changamoto kidogo ilikuwa ni kwenye maji. Kama ulivyosema, sisi tumezungukwa 28% ya ziwa Victoria lipo ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo ukisema hatukuwa na sababu ya watu kukosa maji kwa kipindi hicho, mimi mwenyewe nakuelewa. Lakini pia lazima watu wajue kwamba kadri miaka inavyoenda idadi ya watu pia inaongezeka na mahitaji yanaongezeka. Nitatolea mfano, ukienda pale Karagwe, tulikuwa na mradi wa maji pale Karagwe. Yaani watu maji wanapata kwenye bomba majumbani, kwenye kata ya Kayanga ambako ndo makao makuu ya wilaya, lakini pia Murushaka ambao ndo business center ya wilaya ya Karagwe. Watu walikuwa wanapata maji, lakini kutokana na wingi wa watu, ongezeko la watu, watu wanazidi kuwa wengi, watu wanazaliana, mji unakuwa. Leo kuna mradi mpya sasa ambao unatekelezwa chini ya serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia, mradi wa bilioni 64. Huu mradi wa bilioni 64 kupatikana kwenye kipande tu cha wilaya sio jambo jepesi. Na huu mradi unaitwa mradi wa Rwakajunju. Unatoka kwenye ziwa dogo la Rwakajunju, lengo ni kwenda kunufaisha wananchi zaidi ya 350,000 wa miji ya Kayanga na Murushaka. Ni kata mbili ambazo ndio makao makuu ya wilaya na ndio maeneo makuu ya kibiashara kwenye wilaya ya Karagwe. Kwa hiyo nikasema maendeleo mfano katika jambo la maji, katika eneo la maji lazima Nyanda tukubaliane kwamba kadri watu wanavyokuwa wanaongezeka, pia mahitaji ya maji yanafanya nini? Yanaongezeka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa kazi hii ambayo inaendelea, sisi hatuna mashaka.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi pia kwamba Bukoba kwa maana mkoa wa Kagera imechelewa.
Ndio. Siwezi kusema imechelewa.
Kwa maana imechelewa kwa maendeleo.
Hapana, siwezi kusema imechelewa.
Iko unaionaje?
Mimi naweza nikasema tunaenda kwa hatua, tena hatua ya kasi sana, kwa sababu nimeeleza tu kwenye eneo moja la maji.
Iko
Lakini yako maeneo mengi. Yaani mfano mimi wakati yani nizungumzie, mimi nilikuwa labda form 1 2007. Hatukuwa na umeme kule vijijini kwetu. Lakini leo tunavyozungumza mradi wa umeme kupitia REA, tuna vijiji sisi hapa 662. Lakini katika vijiji 662, vijiji vinne tu ambavyo havijaunganishwa na umeme. Lakini ungefanya takwimu ya mwaka 2009, maana yake idadi ya vijiji vingi sana vilikuwa havina umeme. Kwa hiyo hatuwezi kusema mradi mkoa wetu umechelewa. Mkoa wetu unapiga hatua, lakini kama ambavyo nimesema hatua kwamba maendeleo ni hatua. Kwa hiyo hatuwezi kusema tutayafikia maendeleo yote ambayo tunayahitaji ndani ya wakati mmoja. Na hata hii miradi mikubwa ninayoieleza sasa ipo wakati itakamilika na bado mahitaji yatapatikana mengine kwa sababu ya ongezeko la watu. Yaani hatuwezi kuzungumzia Tanzania hii ya watu zaidi ya milioni 60 tukaikompea na Tanzania ya miaka 63 ya uhuru iliyopita iliyokuwa na Watanzania milioni 11. Watu wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo ni lazima sisi wananchi pia tutambue kwamba, na ndio maana serikali ipo. Serikali haipo kwa ajili ya kumaliza changamoto, ni kuzitatua kadri ambavyo zinakuwa zinafanya nini, zinajitokeza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mkoa wetu haujachelewa, ila mkoa wetu unapiga hatua. Nimeeleza mambo machache, lakini yako maendeleo makubwa yanaendelea kufanyika katika kilimo. Leo tuna sera ya kumrudisha mwananchi shambani kwa ajili ya kilimo cha kahawa, ameianzisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo tuna mashamba hekta 10,000 ambazo ziko zinatifuliwa ndani ya mkoa wetu, watu waende kwenye kahawa. Kama uliona juzi Mwanza pale, tumekuwa wa kwanza sisi mkoa wa Kagera katika mbio za mwenge kitaifa mwaka huu. Lakini mambo yaliyotubeba, moja ilikuwa ni masuala ya miradi ya vijana katika maeneo yetu. Ziko kongani za vijana hapa zimepatikana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, mama yetu Mama Hajati Mwasa. Kongani za vijana, yako mashamba ya vijana. Ukienda pale Muleba kuna shamba la vijana, vijana 115 nafikiri wameajiriwa pale, wamejiajiri kwa maana wamelimiwa. Tuna matrekta matano ambayo serikali yetu imetuletea chini ya Wizara ya Kilimo, na yale matrekta yanafanya kazi ya kurotate tu. Mimi bwana na kipande cha eka 6, ekari 2, ekari 1, serikali yetu ya mkoa inakusaidia kuja kulimia, lakini lengo upande kahawa, kwa sababu kahawa ndio zao letu la kimkakati. Kwa hiyo yako mambo mengi Nyanda ambayo mimi yanasababisha nikisema tumechelewa na kuwa sijajitendea haki, ila naweza nikasema kama mkoa tunapiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo chini ya uongozi wa serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Okay, asante sana.
Uchaguzi ziko vuta ni kuvute za uchaguzi wa chama kikuu cha upinzani nchini.
Ndio.
Nani akishinda uchaguzi ule na akasimamishwa na kile chama cha demokrasia na maendeleo anaweza kuwatia hofu kwenye uchaguzi mkuu dhidi ya mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi? Nani mnahisi kwamba bora fulani apite tushinde kirahisi, lakini sio fulani?
Unajua ndio unanichekesha. Unajua uzuri ni kwamba hawajawahi kutushinda wakiungana, hawatatushinda wakifarakana. Aje Mbowe tutashinda, aje Lissu tutashinda, aje yeyote awaye, kwa sababu hatujaona wanatushindaje. Ndio maana nikasema hawajawahi kutushinda kwa sababu wao wako wanafarakana. Nani awe? Sisi sio business yetu.
Lakini CCM mna cha kujifunza.
Yeah.
Ukiwasikiliza vijana wa Chadema kwa jeuri kubwa kabisa wanasema CCM wana cha kujifunza kwetu sisi, ndio demokrasia tunaipractice kwa uhalisia. CCM hawawezi hata kuthubutu kuruhusu nafasi hizi kugombaniwa, hasa ya mwenyekiti. Hata mna cha kujifunza.
Unajua kuna vitu vinachekesha. Sasa sisi nafasi zetu kwamba hazigombaniwi. Sisi hatuna mwenyekiti ambaye amekaa madarakani miaka 20. Sisi wenye viti wetu utaratibu unafahamika. Miaka 10 unapisha naingia mwingine. Lakini wao wanachama leo kuna mtu pale ana zaidi ya miaka 20 yuko kwenye chama na baada ana compete anataka tena. Unajua kuna wakati mimi naangalia nasema ukiniuliza hiki ni kitu gani mimi nitasema yani huyu bwana Mbowe ni sawa na nyani mzee ambaye amegoma kufa. Yani yeye kila mwaka anataka. Unajua, na hii Nyanda ndio tatizo ya hakipo.
Kwa hiyo CCM hamna cha kujifunza kwenye siasa, kwenye uchaguzi huu.
Tunajifunza nini? Hakipo, hakipo. Hakipo. Wao wanatakiwa wajifunze kwetu kwamba sisi tunaachiana madaraka very smooth, bila kushikana mashati, bila kudhalilishana. Yani utaratibu wa CCM unafahamika. Yani kwamba leo hata tungempenda vipi Dr. Samia, lakini miaka yake 10 ikiisha atatoka very smooth. Wala hutosikia hata menda anapiga kelele. Anatoka kilaini, anaingia mtu mwingine. Lakini wao miaka 20 umemsikia na mzee mwingine juzi chama kingine naye karudi kwenye mwenyekiti. Mi tangu nimezaliwa namsikia ndo mwenyekiti mpaka leo tena ni mwenyekiti. Kwa hiyo ni vitu sasa tutajifunza nini? Hiyo ni demokrasia gani? Yaani demokrasia ingekuwepo kwenye vyama vyao, wangejifunza utaratibu wa kuachiana hasa kwenye hizi nafasi za juu. Kwa sababu lazima tunapokuwa viongozi tutengeneze viongozi wengine, tusitengeneze wafuasi. Sasa shida ya vyama vyetu hivi, badala ya kutengeneza viongozi wengine vinatengeneza wafuasi. Na ndio maana utashangaa mtu kila awamu ya uchaguzi anaambiwa nimefuatwa, nimekuja kubembelezwa, nigombee. Hao wanaokufuata kwa nini na wao wasigombee? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni maigizo ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama tawala, hatuna cha kujifunza bana. Hakipo, hakipo, hakipo.
Seriously, hamna cha kujifunza.
Labda kama migogoro kuna changu.
Lakini CCM pia mnatajwa kama ndio mabingwa wa siasa za makundi.
Makundi katika uchaguzi, aliwahi kusema katibu mkuu wa chama chetu Daktari Nchimbi kwamba makundi ndani ya chama hayawezi kuisha. Lakini wakati gani wa makundi na makundi ya namna gani? Yaani kwamba tunapokuwa katika michakato ya uchaguzi, wapo watu watamsupport Nyanda, watu watamsupport mtu fulani. Hiyo ni jambo la kawaida. Lakini swala hapa ambalo sisi tunalizungumzia, tuna uwezo wa kumaliza na kukubaliana katika mambo ya msingi. Yaani kama hivi ambavyo unaona, yani ipo haja gani unahitaji nafasi ya uongozi? Yaani kama hii trend inayoendelea kwenye chama cha upinzani. Yaani leo huyu anafanya press anampiga huyu, kesho huyu anafanya press anampiga huyu. Hao wako ndani ya chama kimoja. Sasa tunajiuliza, hao wakimaliza uchaguzi wana uwezo wa kukaa wakakijenga chama kwa pamoja?
Mimi nitamatishe na wewe.
Naam.
25 bado ni kiongozi. Vipi? Vijana wengi nasikia mimi nitagombea ubunge, nitagombea ubunge. Ni time ya kutuambia unasukuma kete. Ndoto haizuiwi.
Unajua hili swali zuri sana.
Sukuma kete.
Unajua katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi imetoa uhuru kwa kila mtu kujipima. Unaona unatosha wapi, basi unaingia, unatia nia, unapambana katika nafasi hiyo.
Wewe unasemaje?
Mimi nachoweza kusema wakati wa kusema Narusha kete au huu wakati bado. Wakati ukifika ambao sasa ni kama miezi 8 mingapi imebaki imesalia. Wakati ukifika sasa, wakati Ndio kwanza nitapima nina uwezo wa kurusha kete na wapi, kwa sababu hapa ujue tuna nafasi mbili tu.
Utasema unarusha kete?
Tuna nafasi za ubunge na udiwani. Sababu ajenda ya rais huko tulishatoka. Maana yake nitaangalia naweza wapi. Kama nitaona kuna nafasi ambayo naweza nikapambana, nitasema wakati ukifika. Lakini kwa wakati huu nikiona Nabaki kwa nafasi yangu.
Ukiona pia unabaki nyuma.
Uzuri mimi bado nafasi yangu ina exist mpaka 27. Kwa tutaendelea kufanya majukumu yetu ya chama. Mimi kiu yangu sio nafasi fulani. Mimi kiu yangu ni nafasi ya kuwatumikia watu kwenye eneo lolote. Kwa hiyo hata hii nafasi nilionayo leo mimi na proud nayo, yani naona nina kitu kikubwa. Nina kazi nzito sana ya kuhakikisha na tafsiri kwa vitendo imani ya wale watu ambao waliniamini na kunipa nafasi. Kwa hiyo ikifika 25 tutasema kama tunaenda au hatuendi.
Hapa katikati kumekuwa na trending ya watu kusema kila kitu kinachofanywa wanatekwa, kinachofanywa wanapotea, kinachofanywa mauaji. Na katika mazingira haya tulimwona rais wa nchi pia amekemea vikali, lakini pia jeshi la polisi limekuwa likijitokeza sana. Ni wakati gani sasa watu wanahisi kwamba dola ndio inawashughulikia na wakati gani watu wanahisi dola iwashughulikie?
Kimsingi kwenye swali hilo mimi naweza nikasema ili swala la mauaji, mambo ya utekaji na mambo mengine ya namna hiyo ni mambo ambayo ni lazima tuyatizame katika uwanja mpana. Hili mimi nalifananisha kama hili la mauaji mfano ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Leo akitokea mtu mwenye ulemavu wa ngozi ameuawa, utasikia mwaka wa uchaguzi huu wanasiasa hawa kwa nini? Yaani mambo ya namna hii. Lakini ukija kuingia ndani, wako watu wanamuua albino wakiamini ndio njia ya kuwapelekea kwenye utajiri.
Utajiri. Sure.
Kwa hiyo kuna imani za kishirikina za namna ambazo wala hazifungamani na siasa. Sasa wakati mwingine haya masuala ya utekaji, masuala ya nini umesema ya mauaji na vitu vya namna hiyo, wakati mwingine kuvinasibisha moja kwa moja na dola na siasa, wakati mwingine naweza nikasema sio sawa.
Na siasa.
Kwa sababu wako watu wanafanyiwa vitu vya namna hiyo kwa sababu za kibiashara, kwa sababu za kimapenzi. Mtu kachukua mke wa mtu kaenda katiwa kibano huko, anasema serikali, anasema dola na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna syndicates nyingi sana ambazo zinaweza kutupelekea katika haya mimi ambacho naweza nikasema labda ni katika swala zima la dola kuchukua hatua au labda kutoa taarifa ambazo zinaridhisha kwa wananchi kwamba kwa taarifa hii tunaamini serikali au dola imechukua hatua.
Kwa mfano wakati ule wa Ansimu ile yalipigwa mayowe sana baada yule mtoto kuwa ameuawa, na watu wakawa wanahisi kwa nini dola imechelewa kutoa ufafanuzi mpaka ilivyotoka mayowe makubwa ndo ufafanuzi ukatoka. Labda hicho kinawatia wasiwasi watu,
Kinawatia wasiwasi, na wakati mwingine ndio mifumo yetu ya sheria tulionayo. Na sisi, mimi ukiniuliza leo kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM, mimi cha kwanza nasema ipo haja ya kuziangalia upya sheria zetu hasa katika haya mambo ya mauaji. Yaani mathalan mtoto kauawa, yule mtoto amepotea, ilikuwa ni Mei 30. Mwili umepatikana Juni 17, zaidi ya wiki mbili umeshaharibika. Lakini waliohusika katika tukio hilo wamekamatwa, wamepelekwa mahakamani. Leo tunavyozungumza ni zaidi ya miezi 6. Utasikia mara huyu sio akili imeruka, mara imekuwa hivi, mara kwenye kesi huyu haonekani. Yaani danadana zinakuwa nyingi. Sasa wakati mwingine hii inakuja kuleta hofu kwa wananchi kwamba kama huyu kafanyiwa hivi watu wamepata. Sasa tunataka tusikie wana hatia wahukumiwe, hawana hatia warudi uraiani. Hii ucheleweshaji wa kesi, hasa kesi, kwa sababu kuna kitu kimoja, kuna sheria lakini kuna uhalisia. Uhalisia ni kwamba binti yule mtoto aliuawa. Waliomuua ambao wanakisiwa kumuua ni hawa. Sasa kama wana hatia kwani wasihukumiwe? Yaani huu ucheleweshwaji ndio wakati mwingine unaleta maswali mengi na sintofahamu kwenye vichwa vya Watanzania kwamba kwa nini danadana zinakuwa nyingi.
sintofahamu.
Na wakati mwingine sasa haya yanapelekea watu wengine wajenge sasa waanze kutengeneza majawabu wenyewe. Au kwa sababu aliyepatikana kwenye kesi hii ana vinasaba na masuala ya dini na nini. Kwa hiyo Unatengeneza maswali na chuki za watu ambazo hazina tija, hazina maana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo kwamba ipo haja ya kuziangalia upya sheria zetu, hasa katika ushughulikiaji wa kesi kwenye masuala ya mauaji, hasa kwenye eneo hili la hawa watu wenye ulemavu wa ngozi.
Mimi ni kushukuru sana, na kabla sijatoka hapa, ili swali na kuchomekea tu. Hivi mtu akikutana na wewe barabarani anaweza kuhisi wewe ni mtu aina gani?
Ili swali zuri sana hili.
Ni mtu aina gani? Nataka watu wapate picha fulani kuhusu wewe.
Mtu anaweza kuhisi mimi ni mtu wa namna gani? Hiyo naweza nikasema ni yeye mwenyewe ambavyo ataweza kujitafsiri, lakini mimi ukiniuliza mimi ni mtu wa namna gani, mimi ni mtu ambaye naamini katika, kwanza nawapenda watu wote. Yaani mimi naamini katika utu, katika imani ya mwana CCM na mwana tano kwamba binadamu wote ni sawa. Kwa naamini katika utu, naamini katika upendo, naamini katika ushirikiano. Lakini pia mimi kwa umri wangu huu naamini katika vijana. Napenda kuona vijana wakipiga hatua kwa sababu naamini vijana ndio taifa la leo na kesho. Kwa mimi kwa tafsiri ya haraka haraka, mimi ni mtu ambaye nawapenda watu wote.
Hujawahi kukutana na watu wanasema labda wewe mkorofi?
Sasa hizo pia ni tafsiri. Ni mkorofi kwenye baadhi ya maeneo. Yaani kama ambavyo nimesema mimi nawapenda watu wote. Sasa nikikuta mtu ambaye hapendi watu, maana yake nitakuwa mkorofi kwake. Lakini mimi kwa ujumla ni mtu ambaye napenda watu, napenda usawa, napenda tuishi maisha ya amani na kupendana.
Faris, mimi nakushukuru sana.
Naam, asante sana.
Nakushukuru sana kwa maongezi yangu mimi na wewe hapa, na wakati mwingine tena utukaribishe.
Asante sana Nyanda. Asante sana.
Sisi tutafika hapa, maana nilikuomba na kwa kweli hukusita kwamba njoo tuzungumze.
Asante sana. Naam. Siku sita. Naam.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana kaka Nyanda, nimefurahi sana.
Labda kama una jambo la kuambia wananchi wa mkoa wako pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Jambo la kumaliza nalo, nimalize na jambo moja ambalo aliwahi kulinukuu mara kadhaa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa. Alikuwa anapenda sana kusema, akitokea mtu fedhuli leo akaja akakuuliza tu kifedhuli kwamba ninyi wa Tanzania mna nini, kwamba wewe mjibu kwa busara na kwa hekima kwamba sisi wa Tanzania tunayo tunu ya amani na umoja, umoja na amani. Kwa sababu hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo sisi kama taifa tunaendelea kujivunia. Kwa na mimi jambo la kumaliza nalo kwa Watanzania lakini pia kwa Wanakagera, amani, utulivu, mshikamano tulionao ndani ya taifa letu ni tunu kubwa ambayo kila mmoja wetu ni lazima aone haja ya kuilinda, aone haja ya kuisimamia. Achilia mbali itikadi zetu za vyama, rangi zetu, dini zetu. Tunapofika katika amani, umoja na mshikamano, ni lazima tusimame kama taifa, tusimame kwa umoja, kwa upendo, na tuamini kabisa kwamba hii ni tunu ambayo ni lazima tuilinde wakati wote na kwa wivu mkubwa. Hili ndo neno ambalo nilitamani nimalize nalo.
Asante sana, tulinde kwa wivu mkubwa. Mimi naitwa Alois Nyanda na niko kwenye The Big Agenda ambapo nimetumia muda wangu wa takriban dakika 55 kuzungumza na ndugu Faris ambaye yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana katika mkoa wa Kagera, na tumemuuliza maswali yanayohusu wananchi, maendeleo, na ametoa msimamo wake. Swali nilokuwa natamani kulijua kwake ndio hilo amesema muda ukifika pia wa kwamba je, atasukuma kete? Naye ameamua kunisukumia kete hapa, ni kama nitulie kwanza. Kwa niaba ya wenzangu Allen Elbariki Madi, mimi ni Mtozi Alois Nyanda. Tukutane wakati mwingine tena kwenye The Big Agenda. Niwatakie utazamaji mema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Star TV. Asante.
Asante sana.
Bana, shukran sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kaka.
Shukrani sana.
Shukran sana.
The Big Agenda.